Habari Mtanzania mwenzangu, popote ulipo, imani yangu ni mzima wa afya kabisa. Karibu kwenye platform ya Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, live kutoka Dar es Salaam. Leo ni siku ya pekee ambayo kila Mtanzania anatamani kushuhudia pambano la Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe kutokea Kongo, na pambano hili linapiganiwa hapa Dar es Salaam. Asubuhi na mapema kabisa, wadau mbalimbali wa masumbwi wameongelea kwa aina yake mchezo huu na wametoa pia maoni yao kwa upande wao wanauonaje na ni jinsi gani pia wataweza kumsupport Mtanzania mwenzao Hassan Mwakinyo. Hii ni Thinkers TV, kana sisi masaa 24 kwa habari kadha wa kadha.
Pambano la huyu Mkongo na Mwakinyo, Mwakinyo ajiongeze sana, asishindane naye kiubavu, kwa sababu huyu mwenzetu Mkongo ana nguvu, afa yule fighter anakuja masaa yote. Kwa hiyo hata kama makocha, yani asishindane naye, anamtupia anasogea, anamtupia anasogea. Tuna imani tunaweza tukashinda.
Zungumzia kuhusu swala la bwana Mwakinyo. Da. Huyu jamaa kwanza ni mtu mbaya sana. Huyu Mwakinyo. Au sio bwana? Nikimcheki katika pambano lake lililokwisha na bwana Tina Mpei, kashinda katika point. Ila kwa hili naliona na huyu jamaa Mkongo, au sio bwana? Raundi ya pili tu Mkongomani anafariki duniani mapema sana. Nimemcheki Mwakinyo mapambano yake mengi mawili matatu. Nimemuona bondia mzuri sana, bondia mzuri sana kutokea katika nchi ya Tanzania.
Pambano lake ambalo anacheza leo, nilikuwa nampa sapoti Mwakinyo kwa pambano hili lake analocheza leo, ajitahidi na aendelee kuonyesha ubora wake vile vile. Na Mwakinyo ni bondia mzuri hapa Tanzania na anapambana hivi leo, na tunampa sapoti ajitahidi, asije akatuangusha Tanzania wenzie. Champions one time.
Kwa upande wangu mimi namzungumzia Mwakinyo katika namna fulani. Mwakinyo ni bondia mzuri, otherwise ni mpiganaji mzuri kwa hapa Tanzania. Pambano lake la mwisho ambalo niliweza kuliona kupitia live Azam TV ni lile kati yake yeye na Tina Mpei. Kitu ambacho nilichokiona, alicheza kwa umakini kwa sababu bondia alikuwa anapigana naye alikuwa ni mkali na bondia mwenye mbinu za upiganaji. Sasa leo tunaenda kumwangalia katika pambano lake lingine. Sisi kama Watanzania tunamsapoti bondia wetu, ikiwezekana aweze kushinda. Lakini kiangalizo katika pambano lake la leo, bondia anopigana naye ni mkali. Tshibangu Kayembe ni bondia mzuri ambaye nimemwangalia katika clip zake, ni bondia ambaye anaonekana ana ngumi kali na ana ngumi nzito. Kwa angalizo kwamba Mwakinyo anatakiwa awe makini na anacheze ngumi katika uangalifu, afanye utulivu na afanye mahesabu yaliyo sahihi katika kuhakikisha anapata ushindi.
Ili pambano mimi nalizungumzia kwa upande wangu, nalizungumzia kwamba ni pambano, kwanza ni pambano zuri, alafu pia mimi kama mimi namsapoti Mtanzania mwenzangu Mwakinyo kwa sababu ni mtu ambaye yuko katika nchi yetu, ni mwenzetu. Kwa hiyo namuombea ashinde. Champions one time.
Mimi kwa huyu mpiganaji wetu Mwakinyo napenda sana kuangalia mapambano yake, ila kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanikosesha raha. Ningependa leo akifanye hicho kitu, akifanyie makini sana. Ningependa kwa pambano la leo Mwakinyo atufanyie ushindi ambao unaweza ukatufanya na sisi tukafurahi zaidi kuliko ushindi ule wa kutumia pointi, kutumia muda mrefu. Ningependa apambane hata kwa raundi mbili, yani kwa kumpiga mpinzani wake, ili tupate ushindi ule wa kufurahi sana kwamba tumeshinda kwa pambano la knockout, sio pambano la kuhesabiana pointi, pambano la kuleta utata au vipi? Ningependa hivyo yani. Champions one time.
Champions one time.